Walipigwa bakora, wakaambiwa ukimwona baba ni sawasawa na umeuona mwiba, maana yake huwezi ukaukanyaga, ukiukanyaga imekula kwako. Waliambiwa ukimwona dada yako akipita mbele usimwangalie. Walionywa wasiangalie maipsi ya wanawake. Lakini leo kwa sababu hakuna jando, watu wanaenda hospitalini, anaenda anamaliza mambo yake. Leo hakuna mila hizo. Hizo mila zilionekana kama ni mila potofu, lakini leo jamii imeharibika kwa sababu makanisa na nyumba za ibada hazifundishi watu. Lakini neno la Mungu linasema nini? Maadili yanaharibika pale ambapo tumeacha kusikiza sauti ya Roho Mtakatifu. Tunaona hata ndani ya makanisa hali inakuwa tete, hali inakuwa tete ndani ya hizo nyumba za ibada. Kila mmoja ni shahidi. Utakimbilia wapi? Wengine wakikimbilia shuleni, utakuta shuleni mambo ya kishoga yanafanyika. Tunaona kwenye mitandao ya kijamii, tunaona madisi wanaolalamika kwa sababu hali imekuwa ni hatari kwenye ndoa, hali imekuwa ni hatari kwenye familia. Nini kifanyike? Zamani mtu alikuwa mwanamke akifukuzwa nyumbani kwake na mume wake, akienda kwao anafukuzwa tena, anaambiwa nenda kwa mume wako. Ila leo mambo yamebadilika. Leo serikali inatoa haki kwamba mtu akitaka kuachana wanaenda mahakamani, wanaandikishana, wanaachana, anakuwa huru, anaolewa na mtu mwingine. Uzinzi tu. Maana maandiko yanasema yule aliyekwisha kuolewa anaweza akaolewa na mtu mwingine ikiwa mume wake au mke wake amefariki tu. Ndiyo kigezo, hiyo ndio kigezo. Lakini leo watu wanaoana, mtu ameolewa na watu watatu, mtu anaoa zaidi ya watu watatu na anaacha. Huu unakuwa ni uchafu, inakuwa sio heshima, inakuwa ni kudhalilishana. Sikiliza nikwambie, Bwana amenisemesha niseme mwezi huu kwa habari ya sauti ya Roho Mtakatifu. Na habari hii ya sauti ya Roho Mtakatifu, Mungu anazungumza kwa habari ya ndoa na familia. Watu wameacha kusikiliza. Ukiacha kumsikiliza Mungu, mabaya yanawatokea. Ngoja nikuonyeshe familia moja ambayo walikuwa wakimcha Mungu, baadaye wakaacha kumsikiliza Mungu. Matokeo yake yalikuwa ni mabaya, hayawezi hata kusimuliwa. Soma maandiko, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 19. Mwanzo sura ya 19 kuanzia mstari ule wa 23 mpaka 26. Alafu baadaye nitaruka nitaenda mstari wa 31 nikuonyeshe majanga. Biblia inasema jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Hii ni familia ya Lutu. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Mama Lutu au Mrs. Lutu, tungesema kwa saizi Bibi Lutu. Bi Lutu alikuwa ni mcha Mungu, lakini alitazama nyuma akageuka akawa jiwe la chumvi. Familia ikaanza kuharibika. Mama baada ya kuharibika akawa ameacha mabinti zake wawili. Tukienda mstari wa 31 utashangaa. Mwanzo 19:31 anasema, tukianza 30 anasema Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Ni kama saizi unaona kuna desturi fulani ya kijinga, mtu anamuingilia tu binti binti binti, anachukua tu, anachukua mwanaume anachukua tu. Nilikuwa napita sehemu nasikia anasema, leo naenda kulala na mtu wa Tabora leo. Leo naenda kulala na mtu wa Bukoba leo. Watu wamepotoka. Anasema leo ndo mara yangu ya kwanza kwenda kulala na Mzaramo. Leo ndo mara yangu kulala na Mchaga na Mmeru na Msukuma. Imeshakuwa ni sifa.
Ndiyo mabinti.